Sokabet Weekly Show, na hii ni sehemu ya kwanza ambako tunaenda kuzungumza na wadau kuhusiana na mechi itakayopigwa siku ya Jumamosi, mechi kati ya Real Madrid pamoja na Barcelona. Na hivi sasa niko na mdau hapa. Eh bana, mambo vipi?
Poa poa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Sasa unaona hapa nina zawadi ya jezi. Najua bila shaka wewe ni mshabiki wa timu gani?
Barcelona.
Unashabikia Barcelona. Sasa hapa nina jezi. Hii jezi nakukabidhi, shika kwanza. Hii jezi utaichukua ikiwa nitakalokuuliza swali utalijibu vizuri, basi utaondoka na jezi. Umenielewa kwa vizuri?
Nimekuelewa.
Sawa. Naomba nitajie wachezaji watano wa Barcelona.
Barcelona. Naanza na Musa Dembele, nakuja na De Jong, nakuja na Kounde, nakuja na Robert Lewandowski striker, nakuja na kipa Stegen.
Umezungumza tayari hapa ni wachezaji watano, ameshawataja wachezaji wa Barcelona. Sasa swali langu la mwisho ili uweze kuondoka salama kabisa na hii jezi bila kubuguziwa na kitu chochote. Umesema wewe ni shabiki wa Barcelona. Barcelona mara ya mwisho kuchukua ubingwa wa ligi ilikuwa mwaka gani?
Waliochukua ubingwa wa ligi 2018, 2018 na 19.
Aisee, hongera sana. Unaonekana uko vizuri japokuwa bado unasuasua. Eh bana, tumepata mshindi wetu nambari 1 ambaye yeye ni mshabiki wa Barcelona na tayari amesha kuondoka na jezi yake hii mpya kutoka Sokabet. Unauchukuliaje mchezo? Unauonaje huu mchezo?
Mchezo na mimi utakuwa mgumu kwa upande wa Barcelona kwa sababu hapa tumewafunga mechi mbili mfululizo. Tumewafunga mechi kule tulipocheza Morocco, tukaja juzi hapa mechi ya ligi tukashinda goli 1 tukiwa kwao. Kwa naamini hii mechi na imani kubwa Madrid watashinda.
Lakini kumbuke kwamba mechi iliyopita mliwakosa wale wachezaji key players kama Lewandowski, lakini mkapata ushindi, na unasema itakuwa mechi ngumu kwa upande wa Barcelona.
Kwa sababu nikiangalia wapinzani wetu Madrid kwa mechi waliocheza na Liverpool, na kama watakuwa na moto ule, mechi inaweza ikawa ngumu kwetu.
Kwa hiyo ukiambiwa wewe uweke utabiri wako upande wa Sokabet utatoa utabiri gani? Kwa sababu kuna utabiri wa magoli, kuna utabiri wa kona, lakini pia kuna utabiri wa ushindi. Unaweka upande gani utabiri wako?
Ushindi na hapa Madrid.
Unawapa Madrid.
Yeah, naondoa upenzi na hapa Madrid.
Asante sana. Na huyo tayari ameshatabiri, amesema japo kuwa yeye ni mpenzi wa Barcelona, lakini Madrid ataondoka na ushindi wa goli.
Goli 2 mpaka 4.
Amesema goli 2 hadi 4. Asante sana. Kama kawa.
Kama kawaida.
Unashabikia timu gani?
Mimi nashabikia Real Madrid.
Unashabikia Real Madrid. Sasa hapa nina uzi wa Real Madrid. Hebu shika kwanza. Umeona uzi ulivyo?
Yeah.
Uzi mweupe, uzi uko kwenye mfuko.
Yeah, nimefurahi kuona.
Yes. Sasa ili niweze kukupatia huu uzi uwe wa kwako, usiulizwe na mtu yoyote, kuna maswali baadhi. Bila shaka wewe unapendelea ligi mbalimbali, hasa kuna Real Madrid pamoja na Barcelona, si ndio?
Yeah.
Sawa. Sasa nataka nikuulize swali moja kuhusiana na Real Madrid. Ni kwamba Real Madrid alichukua ubingwa mwaka gani? Mara ya mwisho kuchukua ubingwa mwaka gani?
Mwaka wa mwisho Real Madrid anachukua ubingwa ni 21 22.
Una uhakika ni 21 22?
Yeah, na 100%.
Asilimia ngapi? 100%. Hapo kidogo umetisha. Kwa hiyo una 50% tayari sasa hivi ya kuondoka na uzi. Swali la pili ni kwamba Benzema ambaye ni forward wenu, si ndivyo?
Yeah.
Ana magoli mangapi ya ligi hadi hivi sasa?
Mpaka hivi sasa si magoli bado hapo sijafuatilia sana na magoli mangapi.
Wewe umesema unafuatilia Real Madrid.
Yeah, nafuatilia kweli.
Unafuatilia. Nikupe ligi nyingine?
Yeah.
Nikupe swali lingine?
Yeah, nipe.
Mara ya mwisho Real Madrid pamoja na Barcelona nakutana, matokeo yalikuwaje? Na ilikuwa ni kombe gani?
Ilikuwa kombe la mfalme na ilitokea Real Madrid alipoteza kwa goli 1.
Goli moja, goli 1-0.
Yeah.
Unaweza ukakumbuka ni nani ambaye aliwafanya mkalala chali?
Yeah. Yule alikuwa kusema kweli yule simkumbuki mpinzani wako, uweze kumkabidhi silaha ukamwambia mpinzani fulani, hapana.
Sawa sawa. Eh bana, Jumapili hawa Real Madrid pamoja na Barcelona wanakwenda kukutana. Utabiri wako ni upi ukipewa karatasi uweze kuona kati ya Real Madrid na Barcelona nani kuondoka na ushindi?
Ukichukulia kimtazamo wa kisoka zaidi na safu ya ushambuliaji jinsi ilivyo kwa hivi sasa, yeah, unaweza ukasema moja kwa moja Real Madrid kwa upande fulani unaweza ukapendelea, ila Barcelona na safu fulani hivi ya ushambuliaji hatari sana, akiongoza na kiungo wao midfield Kashata, wenyewe wanapenda kumuita Frenkie de Jong. Da, ni midfield fulani hivi anatisha sana ukimwangalia mguuni, yani midfield kumposha, yani ana kila kitu cha kuitwa midfield, na ukimwangalia mtu wao, yani mmaliziaji wao ambayo ni tuseme ni top scorer wa ligi zote tano zilizopita msimu uliopita na Lewandowski kama sikosei.
Yaani mtu fulani hivi ambao ukifanya mistake moja anaweza kukuadhibu kutokana na mistake yako ambayo uliokuwa umeifanya. Hivyo basi unaweza ukagawa 50-50 kwa kupitia hiyo mechi.
Kwa hiyo nadhani ni draw ya bila kufungana au draw ya magoli?
Ya hiyo itakuwa draw ya magoli.
Draw ya magoli. Unaweza ukakadiria kwamba kulingana na uwezo wa Real Madrid like na Barcelona, nani anaweza kuondoka na goli mbili, goli moja?
Hii na yani mimi kwangu mimi nitakuwa nachukulia itakuwa 1-1 kwa sababu ya ukichukulia uwezo ambao wa ushambuliaji wa Real Madrid mpaka yani tufanye mpaka mchezo ambao walikutana nao wa mwisho, sawa, naona kabisa Real Madrid ambaye inategemea ubavu mmoja ambao wa Vinicius Junior ambao anacheza sana yeye. Ukichukulia uwezo ambao Barcelona wanavyocheza na uwezo wao kukaba ni mkubwa sana kuliko uwezo ambao wanaoweza kukaba Real Madrid. Hivyo ndio maana nasema itakuwa 50-50.
Asante sana. Kwa hiyo ukipewa wewe kubashiri, yeye anasema anaweka 50-50. Basi pitia Sokabet siku ya Jumapili uweze kubashiri vizuri.
Asante.
Asante sana, nikutakie majukumu mema.
Haya, asante.
Sasa uamuzi ni wako kupitia Sokabet. Unaweza kucheza na kushinda kwenye simu janja au hata kwenye kiswaswadu, yaani bila internet au bando. Piga nyota 149 nyota 35 alama ya reli au zama sokabet.co.tz. Sokabet, amua ushindi wako.
Hii ni SOKABET Weekly Show, sehemu pekee ambako inakupa maelekezo namna gani michezo mbalimbali iliyoko kwenye tovuti ya Sokabet inavyochezwa na namna gani watu wanapata ushindi kupitia hiyo michezo. Jambo la kukumbuka ni kwamba hivi sasa Sokabet tuna promotion kubwa aina nne ambazo ziko. Kuna Diamond Casino Tournament ambayo hii inatoa kiasi cha shilingi milioni 25 kila mwezi kwa watu 12. Kuna Gold Casino Tournament ambayo hii inatoa kiasi cha shilingi milioni 15 vile vile kwa watu 12. Silver inatoa kiasi cha shilingi milioni 5, bila kusahau Bronze inayotoa kiasi cha shilingi milioni 2. Na namna ya kushiriki zote hizi mbili ni kwamba ni kucheza michezo mbalimbali ya slots iliyoko kwenye tovuti ya Sokabet kwa dau la kuanzia shilingi 100. Yaani 100 ambayo wewe unaifahamu, ukiitumia upande wa Sokabet basi unaweza kuvuna mpunga mnene na mpunga uliojaa kila mwezi. Zikumbuke ni kwamba zote hizi zimeanza tarehe 1 mwezi wa 3 na zitamalizika mwisho wa mwezi wa 3. Kwa hiyo bado hujachelewa, shiriki sasa hivi ili uweze kuibuka mshindi. Na kama ilivyo kawaida, niko hapa huwa napenda kuelekeza namna gani michezo mbalimbali ya slot inavyochezwa. Na leo hii nakwenda kukuelekeza mchezo mzuri, mchezo mmoja ambao unaitwa Burning Hot, na tunakwenda kuchezea mchezo huu kwa kupitia simu ya mkononi. Tayari mchezo umeshafunguka na mchezo huu unachezwa kwa dau dogo la kuanzia shilingi 100 tu. Yaani kwa shilingi 100 ambayo uko nayo basi kutumia kucheza Burning Hot unaweza kuondoka na mpunga mnene kupitia Sokabet. Lakini unaweza ukabadilisha kupitia hapa kwamba wewe unataka kucheza labda una 5000, unataka kubadilisha kwa shilingi 5000, unabadilika hapo. Unaona tayari imebadilika, ni kuanzia shilingi 500, shilingi 1500, 2000 na kuendelea. Sasa sisi leo tunakwenda kucheza kwa kiasi cha shilingi 2500. Ikumbuke ni kwamba ukicheza kwa dola kuanzia shilingi 2500 unaingia kwenye promotion kubwa ambayo inaitwa Gold Casino Tournament inayotoa kiasi cha shilingi milioni 15 kila mwezi, na mshindi wa kwanza anaondoka na milioni 10. Kwa hiyo na sisi tunakwenda kuchezea hapo. Tayari sasa hivi nimesharuhusu kwamba ni 2500 na kwenda kuchezea, na hapa chini inaonyesha balance yangu kwamba sasa hivi nina kiasi gani, na nikishinda basi balance yangu itaonekana hapa juu. Ninakwenda kuspini kama hivi kawaida, shilingi 2500 nimespini. Raundi hii nimekosa, nitaendelea kuspini. Uzuri wa hii michezo ni kwamba unakuwa unaendelea kuspini. Raundi hii nimepata. Wow. Wow. Nimespini kwa shilingi 2500. Zinazidi kuondoka, nimepata shilingi 5000. Yaani shilingi 2500 imejizidisha kwa shilingi 100, imejizidisha kwa mara mbili. Kwa sasa hivi na shilingi 5000 kama faida. Eh bwana, mchezo huu ni rahisi sana. Kwa hiyo nitaendelea tena kuendelea kucheza kama ilivyo kawaida. Nitaendelea kuspini. Uzuri ni kwamba hii pia michezo na jackpot inaendelea kuspini kama ilivyo kawaida. Kumbuka kwamba nacheza kwa shilingi 2000. Raundi hii pia nimepata. Wow. Inaendelea kama ilivyo kawaida. Nimepata na shilingi 5000. Eh bwana, kwa hiyo nimespini mara mbili mara tatu, lakini nimekuja kula kiasi cha shilingi 5000. Ndio ujue namna gani michezo hii ya slots kutoka Sokabet ni mirahisi na unashinda. Jambo la kufanya ni kwamba tembelea tovuti yetu ambayo ni www.sokabet.co.tz. Kisha ingia kwenye sehemu imeandikwa slots, Chagua mchezo wako ambao unaupenda. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza ukachagua mchezo huu wa Burning Hot kwa sababu umeona kwanza kwa shilingi 100 unaweza kucheza. Kwa hiyo cheza kwa dau kuanzia shilingi 100 ili uweze kuingia kwenye zile promotion 4 ambazo ziko Sokabet kuanzia mwezi huu wa 3.
Sokabet, amua ushindi wako.